Na mpenzi mtazamaji, tukiachana na kitendawili hicho cha nini kilichomtokea Koimburi, tuingie katika bunge ambapo bunge la kitaifa limeshiriki kikao kumshutumu ama kushutumu matamshi aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuhusu kuchipuka kwa mchafuko ama machafuko baada ya yale ambayo yalishuhudiwa katika mwaka 2027, wakisema kwamba iwapo mchakato wa kuunda tume ya uchaguzi hayatakuwa vizuri. Kulingana na wabunge hao wamemkashifu Gachagua wakisema kwamba analeta migawanyiko katika taifa.
Seen him admonish other leaders because of empowerment programs that are empowering the same people who we advance a bottom-up transformation, economic transformation agenda, Honorable Speaker, because they are being supported by leaders now who are utilizing resources in the right way.
Huyu ni mtu kweli, na mimi nataka nimwambie Gachagua, hii nchi si yako wewe peke yako. Usipotoshe Wakenya. Ulikuwa katika serikali, ulikuwa ukituambia wewe ndio mlinzi wa mlango, ulikuwa ukituambia vitu vinavyofanyika viko sawa. Leo hii kwa utepetevu wako uko nje.
It was legitimate and proper. For the more he speaks, the more he acts, the more he invites action for impeachment in any other circumstance. Madam Speaker, it is sad to refer to 2007 and to threaten that we could go back there. In 2007, we came to the brink of the precipice. We came to as great a disaster as we possibly could. And it took the backing down of the Right Honorable Raila Amolo Odinga for us to continue as a state and as a nation. No one should refer to those events. And to do so is dangerous.
Will feel that the election have not been held in a fair, transparent, and verifiable manner. The election, the appointment of managers of election, Kivuitu said he did not know who won the election. We went into war. If Baba Raila Amolo Odinga did not restrain in himself in 2022, when the Cherera said four said this was not an election properly done, we would have done into abyss. I beseech you, I beseech the country, please remember the message, regard the messenger. You have already killed the messenger. I'm so surprised that men are running helter scared of one single man who has got no vote, who has nothing. Men, style up.